Nyinyi ni kali sana. Hey. Mimi nimeamini hii kiti itapatikana. Kwanza yule mama alikuwa anaongea hapa. Anasema hata security nyinyi mtanipea. No, mimi nimeona mmeamua. Mimi natakia nyinyi mema, msiogope. Tutasaidia nyinyi kabisa kuchunga kura. Mambo ya my agents na nini, eh? Na tunauliza Ruto asitume askari kufanya voter suppression. Ndivyo alifanya mbele, kuzuia watu kupiga kura. Nyinyi muamuke mapema saa 11 mkuwe kwa laini. Na vijana wakuwe kali. Askari wasikuje kuleta ujinga huko ya kuzuia watu kupiga nini? Kura, si ndio? Kamilani, asante, umezungumza vizuri. Lakini pia hao Wanandi pia mimi bado kosea mimi. Hao Wanandi. Shida yetu ni William Ruto. Hata hao Wanandi nilipotembea Kapsabet na kwingineko wanalia kama Wakenya wengi wengine. Kwa hivyo tusilaumu the whole community ya Wanandi kwa sababu ya William Ruto. William Ruto makosa yake ni yake kibinafsi. Na Uhuru alikuwa ametuambia, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, hii mtu nimekaa naye mwaka 10. Mkipatia yeye mtakuja kulia. Saa hii tunalia machozi. Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, mimi kwanza aliniita mara tatu, nikamwambia hapana. Tuliahidi huyu mwaka 10, acha tumpatie. Akasema basi mtalia. Juzi tumekuwa na yeye, anacheka tu, ananiita hapo ndani, ananiangalia tu anacheka. Sababu nilikwambia. So shida ya William Ruto sio ya Wanandi, sio ya Kipsigis, ni ya mtu binafsi. We'll deal with him as an individual. Wakipsigis na Wanandi na wengine wakae pamoja na jamii zingine za Kenya. We live as one people. Vile tulifanya Narok, wapi hii kijana kuja hapa, hii kijana mrefu hapa. Tulimsimamisha pale, anaitwa Douglas Maskonde. Mimi nilifika pale town imejaa Wakikuyu, nikamwambia hapana, pigia huyu Masai. Sisi ni kitu kimoja. Wakajaribu kututisha kuiba kura, Wamasai wakachunga kura zao. Walijaribu kuiba hapo Narok. Wamasai wakaniambia sisi, wewe ambia Wakikuyu wapige kura. Sisi kazi ya kuchunga utuachi. Sasa watu ya Dikirr mupige kura na mchu. Ama hamuna vijana? Mna vijana hamna? Kama tulitoboa Narok Township na walikuwa wamemwaga askari, wamejaribu kutuibia kura, tukachunga. Na huyu kijana pia atasaidiana na nyinyi kwa sababu ako na experience. Si ndio? Si nitume yeye huko anasaidiana na nyinyi. Huyu Douglas Maskonde ndio mtoto wetu wa kwanza wa DCP, alitoka Narok. Nataka hii Narok County pia vile ilifanya historia ya kutoa the first MCA wa DCP, Narok pia mfanye historia, mtoe mjumbe wa kwanza wa DCP. Mtafanya hivyo? Asante mheshimiwa. So vile mumeomba, nitatuma wabunge watakuja kusaidiana na nyinyi. Hata huyu Cleophas Malala atakuwa na nyinyi kesho, si ndio? Na mimi mwenyewe nitakuja, si ndio? Nyinyi muende mtayarishe ground. Nimesikia ground imeiva. Mimi niko na pahali naenda kesho, nitakuja. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo, si ndio? Na kama ako naye si atapatia nyanya yake amshikie, si ndio? Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wa, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu. Muongee na watu polepole. Muwafanyie kazi ile mliahidi. Muweke hao pesa kwa mfuko. SHA ianze kufanya kazi. Muweke madawa kwa hospitali. Mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu hata ndio mtaharibu zaidi. Tena hakuna mtu iko mtoto, hakuna mtu iko na mimba huko kwa hiyo town. Si ndio? Hakuna hiyo maneno hatutaki, na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Nataka kuuliza Inspector General of Police, Tangu huyu Kimani Ichung'wah atoe vitisho publicly, Deputy President akiwa amekaa hapo, hakuna hatua amechukuliwa, hajaambiwa aandike taarifa. Sasa nilisikia juzi ati DCI, vile nimesema 500 million imeibiwa, anasema ati natakiwa nijibu. Sasa imetokea ya kwamba hiyo deal ya mafuta ilikuwa approved by National Security Advisory Committee. DCI anakaa kwa hiyo kamati, so yeye atachunguzwa na nani? Yeye mwenyewe ako kwa hiyo kamati, ndio walipitisha hii scandal ya mafuta. Tena tunauliza we DCI, eleza Wakenya kwa inventory pesa ngapi ilikuwa recovered kwa kila boma, na ueleze hiyo pesa iko wapi. Pana toa vitisho. Explain what we have asked you. How much was recovered from these suspects, each suspect, and is that money safe? Has it been recorded kwa inventory? Is it in the OB? Is it in your custody? Answer those questions. Don't threaten anybody. In any case, you sat in NSAC where it was approved. So unless you want to investigate yourselves, you must step aside. You cannot investigate that matter because you are part of the team that approved that scandal. Already Wandayi amesema 2.9 billion imepotea. Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu. Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion. Hata hii Kenya ni nchi iko na nguvu ya kwamba haijaisha. So Bwana DCI, please, you sat in the committee that approved that deal. Before you issue threats to leaders, can you tell us who will investigate you because you sat in that committee? How can you investigate yourself? And again, we are asking you very valid questions. How much was recovered from the suspects? Was it recorded in the inventory? Is it recorded in the OB? Where is the exhibit? Can you confirm and assure the people of Kenya that the 500 million so recovered is safe? And what is happening? So tuache mambo ya vitisho. Tutasaidie Kenya yetu, and all those public servants wamepewa nafasi ya kufanya kazi, mfanye ile kazi ambayo mmepewa. Sisi hatuna maneno yeyote na mtu yeyote. Kesho tuko hapo Nyandarua, tunaenda matanga ya MP wa Ol Kalou ambaye amezikwa na heshima, amepewa muda ya kutosha. Sijui hii ngeno walikimbiza kwa nini. The late Kiaraho anakaa karibu 2 weeks. You allow people to mourn na everything. Unafanya hapa, lakini huyu Ngeno alikimbizwa, sijui ilikuwa ni nini. So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa de. So Mr. President, if you are coming to Kalou, come and be with us. We'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo, hata hatushughuliki. Tunasikiza tu na tunavumilia. So there is no problem. You should not fear. Kuna mtu ati anakuambia ati kuna shida, come. Kama wewe ukipewa nafasi utoe rambirambi. Barabara ulipromise Nyandarua mingi, udanganyane vile itamalizika vile umepanga. Hii hata ukitaka kuambia watu ya Nyandarua utapeleka Singapore, endelea tu. Watakuangalia tu kwa sababu wanajua ni uongo. Lakini mtu yenu wako uongo. Hii mtu yenu. Wa Kipsigis. Hatujaona mtu yuko uongo kama hii mtu. Ile mtu amekaribia kwetu ni ingine anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ndio wanakaribiana na huyu Kasongo mambo ya uongo. Lakini tutavumilia. Sisi tunataka mabadiliko kupitia demokrasia. Kenya is a democracy. We go to elections every 5 years. We want to remove William Ruto constitutionally through the ballot. Na sisi tunataka amani kwa Kenya. Tunataka amani, hatutaki fujo. Kila mtu akuwe na amani. Na nilimwambia Ruto, ambia huyo Kimani Ichung'wah awache fujo. Fujo hawezi saidia wewe. Vitisho hawezi kukusaidia. Kuja bebeleza watu. Kuja uambie ile uongo yote umefanya utarekebisha. Probably they can listen to you, but I doubt. Pahali imefika hii mwaka imebaki moja, it's difficult, but wewe jaribu tu. Don't give up. You come and try. Yeah, si ndio? So mtasalimiana? Mtasalimiana? Alafu tukimaliza mbunge akipita mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Lakini nataka mkuje kama mnaletea mjumbe. Si ndio? Mkuje hapo nyumbani. Na mimi mkija nyumbani, mimi napenda Wakalenjin.
Nikiwa ofisi walinipatia ng'ombe za maziwa, na ni kama walijua Ruto atanifukuza. Kama hii Wakalenjin hawakunipatia ng'ombe ya maziwa, ningekuwa nakula nini? I am very grateful to the community, kwa sababu siku yote nimetembea, nilienda na ng'ombe moja mbili, ng'ombe nzuri inatoa 40 liters, 35 liters, imezaana. Nilikuwa nimepewa ng'ombe kama 70, sasa imefika karibu 200. Kwa hivyo mimi ninajivunia na ninafurahia ile maziwa na kunywa ni ng'ombe ya Wakalenjin, ile ninauza ninapata pesa kidogo ya kwenda makanisani ni Wakalenjin. The Kalenjins are my people and I must work for them and defend them. Na hamtaumia Riggy G akiwa, I'll speak for you. Nimesikia vile mumelia hapa. And finally, kwa zile challenges yote mko nayo watu ya Kipsigis, mashamba yenu kuibiwa, watoto kuuawa, kila kitu ambayo inaendelea kinyume na sheria na mnahangaika, nitateua timu yangu ya mawakili 10 ya kusaidia nyinyi kotini kupambana na zile kesi zote mko nazo Kamilani. Yeah? I'll put a team, wako hapa akina Mureu na wengine, tumekubaliana tutaweka team ya 10 lawyers specifically, kazi yao ni kusaidia jamii ya Kipsigis kwa zile shida zote mko nazo. Na hiyo mawakili hakuna kitu mtalipa hata shilingi 10, si ndio? Tumekubaliana tuanze sasa kufurahi kukaa pamoja. We'll help you na tutatafutia nyinyi haki na itakuwa namna hiyo. So mkirudi msalimiane, si ndio? Na hivi karibuni ninakuja. Anko ya Ng'eno nimekusikia, I'll come home. Takuja kuona mama. Kuambia wakaaji wa Emurua Dikirr pole kwa kumpoteza mbunge wao, kiongozi shupavu, kingpin wa jamii ya Kipsigis, the late Honorable Johana Ng'eno. Na mimi niambie nyinyi ya kwamba marehemu Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati na wa karibu sana. Alikuwa my confidant na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Na mimi nilimheshimu sana kwa msimamo wake kutetea haki za jamii ya Kipsigis na jamii ya Wakalenjin na Kenya nzima. Na tulipitia mambo mingi sana na yeye. Na alikuwa ni kiongozi ako na msimamo kamili. Alikuwa si muoga, alikuwa hatishwi na hawezi nunua uoga. Na tulipendana kwa sababu hata mimi sinunui uoga na sitishwi. Na kwa hivyo nikiambia watu ya Emurua Dikirr pole, ni ombi langu kama inawezekana tupate kiongozi mwingine kama Ng'eno ambaye atasimama na haki, atatetea watu wa sehemu hiyo na kufuata maneno yao. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Na ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu hawezi nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013, mkamwangusha. Akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tariki 14 mwezi wa 5 mtamwangusha. Si aliangushwa na nyinyi? Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto? Mimi niseme ya kwanza, ningetaka kuambia jamii ya Wakalenjin ya kwamba Riggy G, mtoto ya Mau Mau, hana shida yeyote na jamii ya Wakalenjin. Mimi niko na shukurani kabisa kwa jamii ya Wakalenjin kwa sababu walinipigia kura mimi nikakuwa naibu wa rais. Mimi nitaitwa naibu wa rais wa pili mpaka siku nitakufa kupitia kura ya Wakalenjin. Na mimi nataka niseme asante. Mimi na watu wa Migori tumekosana na mtu mmoja peke yake. Hatujakosana na jamii ya Wakalenjin. Sisi na jamii ya Wakalenjin tunapendana na tutakaa pamoja kama madugu. Na hatutaki makosa ya mtu mmoja ibebe na jamii.
Kila mtu abebe mzigo yake. Huyu Kasongo akiua watoto ya Gen Z, Wakalenjin walikuwa hapo? Hii mali ya Kenya amepora, mlikuwa hapo? Hii mali amepora ya Kenya ameletea nyinyi? Akiuza Safaricom alimgawia? Akichukua Fuliza aligawana nyinyi? Hatutaki jamii kubebeshwa shida ya mtu mmoja. Kila mtu abebe msalaba yake kama William Kipchirchir Arap Ruto. As a person, and I have told my people, nobody should blame the Kalenjin nation for the problems William Ruto has brought to the Republic of Kenya. His failed leadership is as a person, it's not the community that has failed. Na the Kalenjin nation wanaumia vile Wakenya wengine wanaumia. SHA inafanya kazi kwenu? Iko barabara? Iko stima? Iko maji? You have suffered like the rest of Kenya. In fact, the Kipsigis community has been marginalized for the longest. Kama kuna jamii imeumia katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Kipsigis. Na mimi nimesema seneta wenu wote wawili, Aaron Cheruiyot na Sigei, walinunuliwa na Ruto, hawaongei shida zenu. Kweli ama uongo? Wabunge wote wa Kipsigis wamenunuliwa, hawaongei shida yenu. Kweli ama uongo? Sasa mtatetewa na nani? Riggy G atatetea nyinyi kwa sababu nilipigia kura. Na mimi siogopi, hata kama siko kwa ofisi, nyinyi hamkutoa mimi. Siku wamenitoa, waliuliza nyinyi? Si mliuliza mkakataa? Nyinyi, mimi na nyinyi hatuna shida. Mlinipatia kura yenu. I have a responsibility as a responsible leader kutetea wale walinipigia kura na Wakenya wengine. Na mjue watu ya jamii ya Kipsigis, mimi ile shida nilipata hii maneno ati ya shares ilinipata nikiwa Kericho. Siku niliona William Ruto amebagua nyinyi, amewacha nyinyi, ameenda kusaidia wengine, nikasema Wakipsigis pia wapewe haki yao, wapewe share yao. Niliongea nikiwa Kericho, ingine nikaongea nikiwa Kapsabet. Na mimi niliona mumeanza kuhangaika na mlipigia serikali kura. Nikaambia William Ruto hii Wakipsigis pia wapate haki yao, wapate shares yao kwa serikali ambayo walichagua. Wabunge wenu wakapatiwa pesa wanifukuze. Na makosa yangu ni kusema Wakipsigis wapate haki yao. Mimi nataka nimwambie watu ya Emurua Dikirr, muko na nafasi ya kusaidia jamii ya Kipsigis. Vile wabunge wenu wote wamenunuliwa, Mungu ametoa nafasi. Emurua Dikirr, mchague one member of parliament atetee jamii yote ya Wakipsigis. Kwa hivyo mjue the whole Kipsigis community inaangalia nyinyi, kwa sababu wale wote wako wamenunuliwa. Hawa kina Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto. Si umeona vile amenona siku hizi? Mumeona? Mumeona vile amenona? Ni kukula mali. Sasa nyinyi kuna kitu mmekula? Sasa muko na nafasi ya kusaidia the rest of the community. Na mimi naomba mufanye juu chini na msiogope. Hapo mbeleni mlitishwa na Ruto msichague Ng'eno, mkamchagua. Hata saa hii mchague kiongozi wa DCP ambaye atakuwa mtetezi ya watu ya Emurua Dikirr, the Kipsigis community, the whole Kalenjin nation and the Republic of Kenya. Na mimi mkinipangia mkutano nitakuja kufanya kampeni pale. Mimi najua watajaribu kunitisha, lakini nyinyi mko na vijana ya kutosha ya kulinda Riggy G. Mko na vijana ama mna? Vile mlikuwa mnalinda Ng'eno wakitishwa, mimi nitakuja pia nikuje kutafuta kura. Sasa tumekuwa na huyu kiongozi Senator Cheruiyot ambaye alijaribu kutafuta kura, alikuwa pia anataka, na tuko na huyu Vincent Rotich. Na wasee, nashukuru nyinyi vile mumeamua mnataka candidate mo. Kwa Kwa sababu tukitoa watu wengi tutagawa kura. Kuko candidate wa watu ya Emurua Dikirr versus Ruto's project. Si ndio? The contest is defined. Project ya Ruto na choice ya wananchi. Si ndio? Na mimi nataka huyu senator nimwambie pongezi, amekubali na wazee. Yeah? Wamwachie Vincent Rotich apambane. Na nimeamrisha kamati yetu ya National Executive Council ya chama ikutane, huyu atakuwa anakaa katika National Executive Council ya DCP akiwakilisha interest ya watu ya Rift Valley. Kwa hivyo huyu sasa ni kiongozi ya kitaifa, mniwachie yeye. Si ndio? Na mimi nitapanga yeye huko mbele. Si ndio? Please sit down. Thank you very much. Sasa mimi nataka nitangaze candidate wetu. Eh? Candidate wetu, kaeni chini. Candidate wetu katika by election ambayo inakuja 14th of May ni huyu Vincent Kibet Rotich. Wapi certificate? Sasa mjue ya kwamba maneno imeisha. Unajua walitisha watu hivi vya madogo ndogo, lakini chama hawezi tishwa na Ruto, ni hii ya DCP. Si mnajua? Kwa hivyo tunajua ambaye huyu, na nimemwambia huyu kijana ako na 37 years, alikuwa chief, anapendwa na watu. Nimemsikiza huyu ako na damu ya marehemu Ng'eno. Huyu kijana ako na ushujaa ya marehemu Ng'eno. Na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii. Si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa. Si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa, utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa, alikuwa anaenda kushinda. Akaitwa na Ruto akapewa 100 million, akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu. Usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground? Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich. Na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi. Si ndio? Na mimi nimwambie na nyinyi msilale. Mwende home to home, door to door. Si ndio? Na nyinyi si waoga. Ng'eno alijaribu kutishwa mkasimama na Ng'eno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa. Si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee asaidie wananchi. Kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, mchague huyu wa UDA, hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana, kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake. Si ndio hiyo sasa? Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Huyu kijana mwende msaidie. Nasikia mko na mkutano kesho. Nasikia mko na mkutano kesho. Sasa mnyoroshe maneno. Mkiwa tayari, mimi niko tayari. Nipigiwe simu niambiwe fika siku fulani, saa fulani. Pia nataka kuja huko Kusema pole kwa mama mzazi wa Ng'eno. Nikuje nyumbani, si ndio? Nimwambie mama pole, si ndio? Kwa hivyo sisi tumefurahi na wazee, asanteni. Hata kuunganisha wawili waongee sauti moja, nashukuru wazee. Na mimi nataka nihakikishe nyinyi, hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin. Serikali ijayo mtakuwa part and parcel. Na njia moja ni kuanza kuchagua huyu, tuanze kuzoeana mapema, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, na mtu asikuambia ati mimi sitaki Wakalenjin. Wakalenjin waja nikosea mimi, walinipigia kura na mimi ni mtu ya shukurani. Niliwatetea shares yenu nikaumizwa, na sio nyinyi, ni Ruto mwenyewe akitumia viongozi. I'll fight for your rights, na mimi siwezi kuachilia nyinyi kwa sababu mlinipigia kura na mimi ni muungwana, na hamwezi nipigia kura alafu niwachilie nyinyi. Watu ya Kipsigis wameumizwa, huyu Murkomen, huyu Faruk na huyu Sudi hawataki kusikia nyinyi mkitajwa. Sijui ni kwa nini wanachukia nyinyi. Na hao ile mali yote wako nayo ni kwa sababu wa Kipsigis walipatia Ruto kura. Kama hangempatia hangekuwa president, hawangefaidika. Sasa wanakula. Nimeona huyu Murkomen viatu wanavaa ya 200,000, mshipi ya nusu milioni, saa ya milioni 3, alafu unatapikia wa Kipsigis, na isipokuwa ni kura yao Ruto angekuwa rais. Wewe nyinyi vijana mkikula mfunike tumbo, msitapikie wa Kipsigis. Isipokuwa ni kura ya Kipsigis Ruto angekuwa president. Si ilikuwa difference ya kura 200,000? Mbona hamtaki wa Kipsigis wafanyiwe kazi? Mbona mnachukua mashamba yao? Mbona mnapiga hao risasi? Kwani hao wa Kipsigis ni watoto ya nani? Hawa ni wa Kenya, they belong to the Republic of Kenya. Wafanyiwe kazi kama watu wengine, na sisi tutawatetea na msiogope, si ndio? Ndio mimi nataka kwanza tumalize hii uchaguzi, ndio nikianza kutua Bomet na Kericho nitembezwe na mjumbe wangu wa DCP. Mtanisaidia nipate mtu ya kunitembeza? Si mzuri nikuwe na mtu mmoja? So nyinyi msijali, mambo yenu iko sawa na tutapanga, na msijali, hamtatengwa, hamtahangaika, mtapata maendeleo. Na nimwambie pia, kwa sababu huyu Ruto mimi namjua kidogo. Yeye anafanyia kazi ile watu wanamwambia bana. So mkileta hii kiti mtaona kazi imeanza. Si ndio? Saa hii hakuji huko, anakuja tu kanisa. Maendeleo kwingine, kwenu kanisa. Hii kiti mkileta hii moja, mtaona atarudi nyumbani. Unajua sasa hii mali lazima mpiganie. Na kama tumejua njia ya kufanya yeye afanye maendeleo ni kumwambia hapana, situpitie njia hiyo. Nyinyi muchanuke. Mchanuke. So mfanye kampeni ya amani, mpendane. Na nataka kuuliza jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu mpendane. Sisi katika jamii zote mbili hatuna issues with any other. Sisi Wakikuyu tulipigia William Ruto kura kwa mapenzi. Tukampatia kura zetu zote, na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tusimpatie. Tukampatia kwa roho safi. Hakupatia sisi chochote. Kufika mbele amenyeta, ametusaliti, ametuhangaisha, ametugeuka. Lakini hatuwezi laumu jamii ya Wakalenjin. Sisi tulipiga kura pamoja. Na mimi naomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata hii uchaguzi ijayo, jamii ya Wakalenjin mkubali munipigie kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mtanisaidia pia? Na mimi si mbaya. Kama nilikuwa nasema mpewe haki yenu nikiwa deputy na nikiwa rais, si mtapata haki yenu? Saa hiyo hata hakuna kutetea na kumpatia. Nilikuwa nateta kwa sababu mwenye kupeana ni yule. Nasema hii wewe Ruto patia hii watu haki yao. Anasema hapana, hii mtu ni anasema chef fukuza. Na ile watu naitishia haki yao ni watu ya nyumbani. Yeye akiulizwa vitu na Wakipsigis anasema hapana, hii ng'ombe ya nyumbani msikujie, mimi mwenyewe nitalete. Sasa hiyo ng'ombe mtangoja mpaka lini? Si mumengoja sana? Oh, si alisema siku ya mazishi. Si nilisikia tu Wakale waniambia vile anasema. Na ni uongo tu. Oh, nyinyi Wakale msijali, ng'ombe yenu msikujie. Hii ni ng'ombe ya nyumbani, mimi mwenyewe nitale. Sasa imebaki mwaka moja. Kwani hii ng'ombe atafika siku gani? Alikuweko deputy president mwaka 10. President mwaka 4, 14 years. Hata nyinyi wa Kipsigis, hii ng'ombe mmengoja mwaka 14, mtangoja tena? Si muende mchukue? Na njia ya kuchukua hii ng'ombe ni kuangusha hiyo mtu ya UDA.
Njia hii ng'ombe kuchukua. Msingoje alete, hakuna ng'ombe atalete. Mchukue wenyewe. Na njia ya kuchukua ng'ombe yenu ni kuangusha hii mtu ya UDA. Hii project. Mkiangusha hiyo ng'ombe mtaikuta hapo kwa boma. Mtaikuta hapo. Kazi yenu ni kukamua maziwa na kupatia watoto. Si ndio watu wetu? Si ndio? Sasa wewe kijana kuja, ako wapi sasa wewe huyu kuja kwanza Cheruiyot useme moja, alafu sasa ndio nimkaribishe candidate aongee hapa. Sema kitu hapa kwa hii watu ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Okatan kole losnot Jeiso. Ile ngele harambee kelele ne? Eh? Bore one time. Kele harambee kelele ne? Aya, songa kidogo. Harambee. Awon tomo onam lain. Harambee. Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Deputy Party Leader my friend Cleo Malala, our United Opposition candidate Vincent Rotich na wananchi wa Emurua Dikirr. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu kama wakaaji wa Emurua Dikirr. Leo tumekaa chini na tukaamua ya kwamba interest ya watu wa Emurua Dikirr ikue ya kwanza, ndio yetu ikuje nyuma. Haikuwa rahisi na lakini tumeamua kwa sababu moja, haki ya watu wetu pale Emurua Dikirr na Narok wamekanyakiwa kwa miaka mingi. Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna barabara inaendelea. Tukiongea saa hii pale kwetu watu wetu wanaenda kutafuta madawa pale Bomet County. Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna stima. Tukiongea saa hii kuna watu wengi sana wameuawa kwa maneno ya mashamba. Mimi nimeamua kuungana na Vincent, lakini sijashindwa kwenda kuungana na wale wengine. Nimeungana na Vincent kwa sababu niko na ukweli ya kwamba watu wetu wenye waliuawa waliuawa na wale watu wengine. Mimi siyuko tayari kukula na watu wenye waliua watu wetu. Siyuko tayari kukula na wale watu wanachukua mashamba yetu. Na hiyo tutasema bila kuogopa. Jana tumetafutwa usiku, mimi nikaambiwa United Opposition wameamua ya kwamba lazima tukue na candidate moja. Na tutaendelea namna hiyo kwa sababu tukienda na kukawa hiyo kura ya Dikirr, wale watu watachukua hiyo kiti. Si ndio? Mimi nataka niwaombe. Safari tumeanza. Na mimi naomba tuanze pamoja. Msichoke, msinunuliwe, msitishwe. Twende alafu tufanye Vincent akuwe MP wetu na Emurua Dikirr itabadilika. I made some statement the other day in Ilkerin ya kwamba sisi tumezoea opposition na tutaendelea kukaa kwa opposition, hakuna kutishwa, si ndio? Mpaka kazi ionekane pale Emurua Dikirr. Na mimi nataka niwaambie Your Excellency, karibu Emurua Dikirr. Karibu. Sisi ndio tutakupea security. Sasa hata usitishwe ati oh kutakuwa na nini. Sisi ndio security. Pale Emurua kama unatishwanga na maaskari, pale Emurua Dikirr hatutambui askari. Si ni ukweli? Si tunakuanga askari? Sisi wenyewe tunakuanga askari pale. Si ndio? Kuna wanaume watakupea security. Na tutakuchunga. Wewe tuhakikishe tu siku yenye unakuja, tukupangia ground, kuja uongee na watu wako na tutakupea security ya kutosha. Na mimi nataka niwaulize, kama Riggy G atakuja Dikirr kuongea na nyinyi, kuna shida gani? Mbona watu sasa hivi wanaanza kusema ati Riggy G asikanyage Dikirr? Wao ni nani? Mimi nauliza, wanakanyaka huko kama nani? Wao wanakuja kama nani? Kama hataki Riggy G akuje, hata hao wasikuje. Si ndio?
Tuheshimiane, kila mtu apewe nafasi yake. Riggy G akuje aongee na watu, alafu mkiheshimu Riggy G hata sisi tutawaheshimu. Si namna hiyo? I want to end by saying that 14 for 15th May tutakuja kusherehekea hapa ushindi. Na hiyo niliamua si kwa urahisi. Mimi niliomba kiti ya Senate 2022. Na mimi nashukuru nikiwaona hapa nyinyi wote mlinipigia kura. Lakini hii ya leo bosses wamekaa chini na wakaamua wakasema tukue na mtu mmoja. Nikapima Vincent kidogo kidogo, tukaongea, nikapima, nikaona maneno yake si mbaya sana. Kaniambia kwa sababu ako mbele kwa miaka nimfuate nyuma, si ndio? Si ndio? Na mimi nashukuru Your Excellency. Sasa umenipea siasa ya national, sijui ndaanza wapi. Nilikuwa nimezoea. Lakini nitajifunza, si ndio? Na mtanishikilia na tuende pamoja. Ama atara omwoe kouni biikyok. Ele kobakakenech Ng'eno komoche muitaet, moe muitaet neo ak saet. Kokimetech en tirita, kokimetech en ng'wonindo. Ako maketinye chito age neu Ng'eno. Kit nekicheng'e nguni ko chito netyeche kwosiek chekotinye Ng'eno. Ako nomwowok biikab gaa, bororienyon, chang maswali chetoketinye en ele kiwendito Ng'eno. Chang. Ane ko kibek siosop amu kitoreton Ng'eno. Ongen. Kinaman en siasa Ng'eno anan mongen? Ko tom kai asop amun kiwo Ng'eno en oret netotinye maswali. Your Excellency, hatujajibiwa venye Ng'eno alienda. Hatujaipata hiyo ripoti. Sisi bado tuko na maswali kuhusu kifo ya mbunge wetu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Na watu wanajaribu kutu confuse hapa katikati ndio tusahau tusiulize. Hiyo report ya aviation haijawahi toka. Hatujaiona na hatujui ni nini ilifanyika na hakuna mtu mwenye anaongelea hiyo maneno. Huyu mtu alizikwa in one week bila heshima. Bila heshima. Mimi nilijaribu kuambia watu, mbona mumezika huyu mtu kama ile kuku imekufa? Mbona mumeharakisha hii program? Si mungeachia watu wa Dikirr wakuwe na time yao ya heshima kwa mbunge wao. Captain mwenye alikuwa anatembea na Ng'eno alichukua 2 weeks ndio azikwe. Ng'eno akazikwa in 4 days bila heshima. Na hiyo hatuwezi sahau na hatuwezi samea hao watu. Hatuwezi. Tuko na maneno na tutaenda kusema huko. Awona mwawo. Kakiyonjine. Tom kowolwech bichu le kiwendito ngo. Tomo. Tom kekas. Ako manekit sikikuyen. Ako ngotomo kekwany Dikirr, okas amwowok. Kotomo kekwany Dikirr, kekwonye en election ini. Oyoni? Otonone kobotech? Kinome Vincent ini? Anan tot kialda? Abore ongen ale makialdan ot inoni, mi biik che angen ale takomwoe biik ng'alek. Lakini inoni ko karat moet ine. Ak alen okoi weri amun kokosob. Ako karat moet nebo biikyok chemi Ang'ata, biikyok chemi Mau, biikyok chemi Olposimoru, biikyok chokereben mbarenik. Wewe Mheshimiwa Vincent, leo tumekupea, tumekuendorse na tumekuheshimu. Wewe pia venye Excellency amesema, my friend, nitakuwa mtu wa kwanza kuchoma kwako ukishika pesa. Makimoe ketangoen Kipsigisiek. Kokas ine? Kokas komie? Kibele korabwet. Mewe kas arorun weri. Kakikonin korosiondoni, lakini kotomaitatwe ko rahisi kebelin. Makimoe tangoita. Ngot komi kiy neketech en taa ketech, lakini maton keng'alkei en kwenet ko Kipsigisiek. Mongealden imandab lagokyok. Mongealden mbaret nekikorib ot bamang'o ak botichisiekyok. Ongetonon ak imanit. Unoto?
Amatar kotenon ak ale ongoberurok Kamuktaindet. Karibuni Emurua Dikirr. Asante sana.
Wapi makofi ya Cheruiyot? Si mnaona anatosha? Na mumesikia maneno amesema. Hiyo maneno amesema ni maneno ambayo sisi wote tutauliza. Tungependa kabla tuanze uchaguzi wa by election watupatie ripoti ya ile ndege ambayo iliua mbunge wa Emurua Dikirr. Watupatie communication ya black box kabla uchaguzi, na kabla hawajakuja uchaguzi hawajaleta hiyo ripoti, watu wa Emurua Dikirr watapigia mtu wa DCP kura. Jambo la pili, amesema ya kwamba angependa kujua kwa nini mbunge wao alizikwa haraka haraka. Wangependa kujua kwa nini yule captain alichukua 2 weeks kuzikwa akapewa mazishi ya heshima, lakini mbunge wao alizikwa haraka haraka bila heshima. So hiyo ni maswali ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Cheruiyot, na tunashukuru sana, na tumekubaliana kwamba dunia nzima sasa imesema ni one term, si ndio? Nataka turudie hapa mahali William Ruto wako ajue Emurua Dikirr inasema nini. Emurua Dikirr mnasemaje? Mnasema ati nini? William Ruto ni nini? Sasa ningependa kukaribisha candidate wetu atuongeleshe. Karibu sana Bwana Vincent.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wabunge, the great people of Emurua Dikirr, good afternoon. Au momwoe ng'alek. Ko kakile ngele harambee kelele ne? Akole itit akero. Harambee! Kilele koron one time. Kor kaketyi nebo oeng kole ne? Onginam o. Harambee! Harambee! DCP? DCP? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata mimi nilisikiza ground. Kitu yenye ilinifanya nikuje mpaka nikajoin hii chama cha DCP. Kwanza nilisikiza hawa wananchi. Ile election ya party primaries ya juzi yenye ilifanywa huko Emurua Dikirr ilifanywa kwa njia ya tatanishi, ya njia ya tatanishi. Watu wa UDA waliiba kura na hawa wakasimama nami na wakasema tutasimama na DCP mpaka mwisho. La pili, Mheshimiwa Cheruiyot ameongea. Kuna maswali ambayo tuko nayo ambao tunataka tuulize chama cha UDA. Kama ni lazima mkuje siasa Emurua Dikirr, kama ni lazima mkuje na Mheshimiwa Ng'eno akiwa hai. Kama mnataka tusikize maneno yenu, kuja na Mheshimiwa Ng'eno akitembea na miguu ndio sikie maneno yenu. Msikuje bila Ng'eno. Kama mtakuja bila Ng'eno, mubaki kwenu. Wacha sisi tujipange huko Dikirr. Tuko na hasira sana. Tuko na hasira ya kutosha. Unajua juzi Mheshimiwa Ng'eno alipozikwa, kabla ya wiki moja wakatangaza tarehe ya uchaguzi ya party primaries. Hata kabla ya nyasi kumea kwa pale Ng'eno alizikwa, wakaibia kura watu wa Ng'eno, na ndio ni hawa. Ot kechore. Ot kechore. Tako ketyin chorset. So hawa ajenda yetu sasa, vile Ng'eno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea, nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA.
Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, utono seno. Hebu kujeni msalimie.
Wewe ni kwa kamiti yangu.
Sawa sawa. Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili niwatetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale Emurua Dikirr ni mingi sana, ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa Emurua Dikirr, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa, mashamba imeenda, na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao. Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki na damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia. La mwisho, asang'ololwok en kutit. Mi ng'alek chekamwok boyondoni chekewelen chechome kokokas kokopsigisiek. Kokas o? Kokas? Kole ngotonaman eut komie ak keon mokoraechu kokobwa Dikirr chubo UDA chechu. Kikeon kong'eten 2013, keon en 2017, keon en 2022. Kione ra nebo kolyan? Kione ra nebo kolyan? Huyu kiongozi ambaye amepewa tikiti ya UDA amekuwa tu akiweka certificate, anaenda kulaminate na kuweka kwa sanduku, kwa sababu kila siku ananyoroshwa. Hata wakati huu nitanyorosha ya mwisho na ataenda na kuendanga. Akienda, akiendanga. I'm very much determined. Na ninakuambia, very much determined, on 15th of May mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu. Hapa hivi niko na uncle wa Mheshimiwa Ng'eno. Ako na ujumbe kutoka familia yao ambaye angetaka kukupea. Wacha akuongeleshe kwa dakika moja. Utamuona? Tono Bitao. Yes. Just a minute. Just a minute. Huyu ndiye mjomba wa Ng'eno.
So, thank you very much, Your Excellency and Rigathi Gachagua, na all the members of DCP. Hamjamboni. So I am coming from the family of Mheshimiwa Johana Ng'eno, and we are still mourning for our departed beloved ones. And maombi yangu, these people of Emurua Dikirr, Honorable Gachagua, wako na wewe kwa roho, lakini kwa mwili wako UDA kimwili, wako na kina William kimwili, lakini kwa roho wako na wewe. So it is only you uchochee, uchochee mpaka hiyo roho yao sasa ianze kuongea, na itakapoongea itasema DCP. I hope you understand. So we are together with you as the family. We know that you are the great friend of Honorable Johana Ng'eno. And if you get a time, una Alikwa huko nyumbani, ukuje useme pole, waambie mama pole, na tunakaribisha kila mtu kama familia. Tumekaribisha rais wa Kenya, tumekaribisha wageni wote, marafiki, hata wewe unakaribishwa huko. So feel free, ukitaka kuja huko, kuja, tuko pamoja. Nimepeana habari nyumbani. Ukipata nafasi utatuambia tu na tutakutengenezea nafasi ukuje kuomboleza pamoja na sisi. Otherwise, wakati Yesu Kristo alikuwa msalabani, alikuwa na wezi wawili. Kuna mwingine mwenye alikuwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na mmoja aliambia Yesu Kristo, siku ile utakufufuka utukumbuke. Hata sisi kama familia ya Johana Ng'eno, the time you raise up, utakapofufuka, kumbuka familia ya Johana Ng'eno. Thank you very much.
Haya, asante sana. Ngorotecho. Ngorotecho nye. Kuna mtu ambaye alichochea ile mkutano huko Mogondo. Yes, nyono. Huyu sasa ni mfuasi sugu ya DCP. Karibu.
Koloker yon Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ng'olole tukuchu. Kumomwou. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wajumbe wa DCP, hamujambo. Hebu semeni one time vile nilisema. William Ruto. William Ruto. Najua mheshimiwa, sisi sio watu wa Kiswahili sana. Najua sisi ni watu wa kule Resavuni. Na sisi tumeamua. Unaona wakati nyinyi, kuna siku tulisimamisha mkutano ya Uhuru Kenyatta. Kuna siku tulisimamisha Emurua Dikirr mkutano ya Uhuru Kenyatta. Na tukasaidia Mheshimiwa Ngong mpaka akachukua kiti. Na vile alituibia kura juzi, tukaamua, mimi kwanza nilikuwa nimeambia huyo Buluu, tafuta hii mtu ya Kikuyu yako na sauti mzuri. Najua napenda hiyo sauti yako sana. Ukinguruma, we ni mwanaume. Nikaambia tafuta hii mtu. Tafuta chama kubwa kwa hii Kenya. Yeye akakuwa muoga. Akasema hapana, mimi naogopa, naogopa rais. Kwani unaogopa mwanaume mwingine? Si rais ni mwanaume kama sisi? Na juzi nikaambia watu tuhame kwa hii DCP. Na watu wa Mogondo akaamua, tukajaribu kubembeleza tuambie William tu, unajua sasa mkiongea. So mimi ukikuja Emurua Dikirr tutakuunga mkono, tutakutembeza, usitishwe na mtu. Unajua hii watu wamesema hawa ni askari. Hata juzi uliona kwa maisha ya Ng'eno vile watu walifuruga askari. Na sisi tunapenda amani. Hata ukikuja tutakutembeza kwa amani, tuzunguke pamoja. Hii kiti Rotich atalete. Atakuwa hii kiti huyu atalete. Unajua hii watu walitushinda na kura ngapi? 300. Ila alitushindia. Na saa hii tunaenda kujaribu kupembeleza watu wetu apige kura tuchukue hiyo kiti. Mimi sina maneno mengine, utaona tutasherehekea hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Thank you so much. Wacha hata nikusalamie, nilikuwa napenda hiyo.
Sawa sawa. Kwa ruhusa yako mheshimiwa, ingawaje program ni tight, niruhusu tu nipe kina mama moja a represent kina mama, alafu tukuje Kamilan. Ng'o ne ng'olole ngoro Lily, nyo mwa ng'alek. Nyon any ak ngot ko machutegei Kiswahili irongyi Kipsigis. Karibu.
Halo, Harambee! Harambee! DCP? DCP? Wacha nimshukuru Mungu kwa nafasi hii nimepata. Wacha niseme asante, umetukaribisha hapa. Tumesema asante, tumekushukuru sana. Hey, sisi tuko chama ya DCP ndani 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 kabisa. Sisi ni wanasiasa wa mama. Hata sisi wa mama ni security. Tunamchunga mkubwa. Hatuwezi waachia watu. Hawa watu wako kando, atamjua siku hizi. Tarehe 14 tutapost, ila hakuna. Watu watashangaa siku hizi. Sisi tuko na Mungu na hatuwezi weka kando Mungu. Wako mbele wetu na nyuma, na tutatandika UDA vibaya sana. Okay, chore. Okay, chore. Okay, chore.
Unaibia mtoto kamdogo sana. Wajinga. Mungu tu atakaa mbele na atashangaa siku hiyo. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha nikuambie siri moja. Uchunge kura zetu huko. Hawa ni wezi. Ni wezi. Lakini upange kabisa. Upange huko kabisa. Mimi najua hata ukiongea tu hata tetemeka. Hata kesho utashangaa kwa maneno wanatoatoa. Utashangaa siku hiyo. Lakini uchunge tu kura zetu. Unajua hawa Ng'eno walikuwa opposition tangu. Lakini aliingia serikali siku moja, hakumaliza 4 years. Hakumaliza kabisa. Aliuawa tu katikati. Kwa kuingia tu serikali, si wewe tu ulimleta serikali. Ilikuwa rafiki yako sana. Alikupenda wewe. Sasa akaingia serikali because of you. Sasa hawa tu walikuchochea kwa serikali, akakutoa wewe kwa serikali. Sasa siku chache tu Ng'eno alimaliza tu hivyo. Lakini chunga kura zetu. Sisi tunapiga kura. Wamama wako mbele. Hata siku ya Ng'eno, si unaona wamama walifikia kura kabisa. Hawa wamama wa huko hataki maneno mingi. Tena wanakaa nyumbani, hatoki ovyo ovyo, hasikii siasa. Kenda tu unaongelesha tu nyumbani. Nani? Si ni Mheshimiwa Ng'eno? Tunapata nini? Mkuu ya Ng'eno. Hatuwezi wacha kabisa. Huyu nini? Kibet ni mtu mzuri, ni mtu wa siasa. Tunajua hata akiongea ni kama mzee ile amezeeka kabisa, kwa maneno mazuri anatoa. Sasa watu wanapenda mtu yenye anachunga hawa. Hataki mtu yenye anakaa kimya. Hata Kiswahili ni afadhali yangu, Kiingereza hakuna hata moja. Anaongea kama mtu ambaye hakuingia hata darasa la 8. Mimi niliachia darasa la 8. Tunataka watu kama huyu. Akiingia kwa serikali anaamka kwa bunge na kuongea maneno zetu. Hatutaki mtu, sisi hatupiki mtu, tunapiga mtu yenye ako na matendo. Hatutaki maneno mingi ya nini. DCP? DCP kwa serikali, tutaingia kwa serikali, tutabomoa hiyo runda mpaka ashanga. Nakuja huko anasumbua sisi kwa nini? Na mimi sitaki serikali ya nini? Sisi tulikaa nini? Opposition 10 years. Na tulikuwa na lami, alikross everywhere, lami hata nini? Mashule tulipata huko. Kwani tuliingia serikali tumepata nini? We brother yetu Ruto, imunyi ne en kalyet ini? Makimache konyor kalyet. Kimache ak echek kebirten kou ye kibirto Ng'eno. Are kikas king'wan Ng'eno. Hata siku ya nini matanga yake, hata watu wake walipata shida. Nini? Ne kit nemenen biik. Ot echek kemenen ng'oliot wonder. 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 Akotwa kouno.
Hey, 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 hey. Aya, aya, aya. Amany agenge ne representeni vijana. Just a representative of youth. Ngoro Kishoto? Ngoro Kishoto? Kishoto ko representeni murenik chemengech. A representative of youth. Joel, nyo mwa en nwokindo. Nyon yu.
Aleni nebo tai moim nafasi ni akatak ale amune. Oboiboi? Amache aib nafasi ni amwae Kipsigis. Wacha niombe nikiongea kwa Kilugha kwa sababu leo nimekuona kwa macho yangu na nimefurahi sana. Amache asomo en kaming'inetab kei. Kemwa kit ne noton kou ye kang'alal mheshimiwa. Kakas kit neng'wan nekamwa kole kiwonan lakini maon chi, kikiwone kosor biik chemi en tabu. Kikiwon? Ndakami serikali nguni, kosoru ng'o sobonwekab biik? Kosoru ng'o? So kikimando komondo Kamuktaindet inendet asikwo kotoret biik chenyalildos. Ndakami serikali nguni, kotokityeche en serikali amami chi netoreti chi age tugul. Kimwoe kongoi kinimong'u sitoretech. Kimwoe kongoi kimong sikosor sobonwekab biik. Kongoi amu manyokor inendet.
Kisor sobonwekab biik. Mi boyot nekile Sondit nekabirwon nguni kole mwochin mbaret nemoche koib konde miwek nemenye biik 44. Ako kale amwochin kot kokas konai kole kakomanda biik en mbar. Nguni ton kabirwon nguni. So kongoi amu kinyon ak itoretech. Kongoi amu mebesie biik. Kongoi amu metinye kiy en muguleldang'ung nea. Ngemwa nguni akobo biikyok chekikibar en Ang'ata. Ngemwa nguni biikyok chekikibar en mbaret nebo Lolama. Ak the last minute konyokosirchi cheptanyin mbaret. Une, omi komie? Omi komie? So kikose king'wan ne ngonyo nguni Rigathi kelenchech kiwire en ground ko uchungu neng'wan nea. So kit nekimoche kemwa ko kit ne agenge yon kakile DCP kelele ne? One term. Kimoche kemwoe kokas komie ak konai kole tagat en ground. DCP! DCP! Sikiza ground. So kit nemoche keyai, kitochin, tutakaribisha nyumbani. Na usiogope, usiogope, sisi tuko. Tutachunga. Asante sana.
Mheshimiwa Your Excellency, uniruhusu tu, kuna hao watu wako na uchungu sana. Kidogo tu watoe hasira kwa sababu wametamani kukuona, na kwa sababu wamefika hapa dakika tu 4 ndio tumalizie, nipe hawa. Wapi Kishoto? Saia, nyo. Ngomwa Saia, karibu. Chogun. Na kabla Isaia hajaongea, huyu mwenye alienda kukaa saa hii amegusia maneno ya shamba. Kuna shamba, kuna wasee ambao wamepewa notice pale huko Esoit upande wa Kimindet, na wako na shida na maneno ya mashamba. Hope kabla hatujamalizia you will address that issue kwa sababu it is common in our region. Sawa, karibu.
Asante sana, Your Excellency. Asante kwa kutukaribisha hapa. Sisi kama vijana wa Emurua Dikirr tuko kwenye hiyo laini ya one term. Huyu Kasongo ametumaliza vibaya sisi vijana wa Dikirr. Sasa kama wazazi wetu wanaibiwa mashamba, huyu mwizi mkubwa. Mimi nimeanza kuzaa juzi, niko na mtoto, watoto wawili. Sasa kufika ile nini, wakati nataka kupewa shamba, Kasongo ameenda nayo, eh? Nitasalisha wapi wewe? Eh? Sisi kama vijana hatuwezi tukakubali tabia kama hiyo. Tunasema Kasongo ni one term. Sisi vijana tumekasirika sana na tunakualika huku na tunakuambia sisi ndio security. Si we hatutaki maneno ya maaskari, we kuja tu direct. Eh? Venye ulitoa kiti ya DCP Narok Town, tunashukuru sana. Hii ya MP ya Rotich itakuwa ya kwanza, na hapo kwanza serikali yenye inakuja ni yako, hakuna serikali ingine. Hii wote wakora wote tunawang'oa wote, hakuna serikali ya hapo. Ile kitu tu tunakuomba kwa hii siasa ya Rotich, tunakuomba hii watu wako, hata kama before wewe ukuje, watu wako wakuje ground. Hatutaki watu wenye wanakuja kwa ofisi. The goodness we do is that unasikiza ground na unatuma watu kwa ground. Cleophas Malala kuja huko huku. Tunapambana na hao wakora. In fact, wameanza kuten saa hii. Ati wameassign 11 MPs wakuja wafanye campaign huko. Kama wangekuwa wanaume si wangekaa huko wachukue kiti hivyo tu. Si wamesema kura iliisha. So ile kitu tunakuomba, tuma watu wako wakuje ground na utusaidie na resources. Hii kitu tunaleta hii. Hii tunaleta asubuhi. Tunaleta asubuhi. Hata security hao nasikia hao wanasema tu. Unajua yule blue aliibiwa tu. Aliibiwa tu, alikuwa tu. Si hata aliibiwa, alianza kuuza kitambo. Huyo aliuza kitambo. Hao unakuaje mwanaume? Ile siku tunapiga kura and then unafika kwa nini tallying center saa 4 wakati nini imetangazwa. Huyu tunaweka by saa 10 akuwe huko ndani. Ni sisi tunaleta kura kutoka police station. Huyu Kasongo ni one term, tunasema ni one term. Kasongo ni one term. Na wanaume wajue vizuri. Wakati unakuja Dikirr, kama ukituletea mchezo pia sisi tunajua kucheza vizuri.
Hauwezi ukatutisha. Tunasema asante kwa kutushikilia Cheruiyot. Cheruiyot amekuwa mwanaume. Alisimama na Ng'eno. Hao wote mpaka na huyu Rotich amesimama na Ng'eno. Tunashukuru, tunawaalika mkuje. Mkuje, mkuje, mkuje. Hata tukimaliza hii campaign, mkuje tena. Kwanza South Rift. Kwanza tunashukuru. Ile siku wewe ulikuja ukasimama Bomet. Hey, moto iliwaka. Kasongo iliwaka, tumbo ilikuwa. Kwanza kuna mwingine aliongea mpaka akasema sijui Kasongo malaya nini, huyo anaitwa Jalala Metu huko. Tunakualika kuja huko ground. In fact, saa hii wameanza kutengeneza kidogo kidogo hapo Bomet town. Ati barabara kidogo kidogo. Wewe kuja mpaka huko nini? Kwanza hiyo ya Dikirr. The goodness with these people, kuna watu wenye wanasema ukweli kwa hii serikali, hata ingawaje wanakuanga propes. Kwanza hiyo ya kukifika hii siasa ya 2027, mtuletee gavana, muongee na hao wa Jubilee na mletee mzee anaitwa Kenda. Huyo mzee ni mtu mzuri. Atang'oa hao watu wenye wanakuanga wakora huko. Tunataka kung'oa serikali yote ni ya wakora. Kwa hayo mengi tunashukuru na tunawaambia karibuni, karibuni Dikirr.
Haya, tunaenda kumalizia, alafu ni handover program. Mzee a represent wazee wote, alafu tumalizie, niwaite Kamilan ndio tumalizie.
Wacha tu nijaribu. Mheshimiwa, pamoja na bye. Na kuangalia huku. Nataka kuangalia huyu mheshimiwa. Tusalamie kwanza. I love you so much. Mheshimiwa, wacha niangalie huko. Sisi tuko na tabu. Sisi watu wa Tigiri. Oh. Sisi tungekaa hapa sababu nione. Oh. Oh. Sisi tuko na tabu Tigiri. Ruto ni one term. One term. Wana usiogope kukuja kesho Emurua Dikirr. Sisi tuko na security, wacha mambo ya askari. Tuko na askari ya kutosha. We have my sons. Ile anaweza kuchunga wewe. Tunataka wewe come tomorrow kuja angalia Tigiri. Ruto amemaliza sisi. Amepatia shamba ngine inaitwa Chepkibol huko huko. Aninulia nini pindi yake huko. Tuko na tabu sana. Rigathi, nimeshaona, tunasikia wewe tu kwa uso, yani kwa redio, lakini nimeshaona wewe tu ya uso. Kama huyu tunapenda sana. Mr. Rotich, tunapenda sana sana. Wacha mambo ya dola, sababu ya dola ajui hata hiyo. Unajua Ruto alikuwa anataka kuchukua sababu anaambia you can sign hapa, sign hapa. Tunataka huyu achunge sisi huko Transmara. Sina mingi. Sina mengi. Mimi naitwa Joseph Kirui. Tutaonana kesho. Come and see me. Thank you very much.
Haya, tunaenda sasa kumalizia. Program is really running. Ebu, okasa ngoro. Kalabat program. Okamwa bichu, miten ele takobendi. Okas iba. En ireu, amoe kong'etyo kityo radio callers chemiten ireu. Radio callers. Ong'etyen o. Radio callers. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hawa, they are radio callers. They have been talking in a local radio station. Hawa watatu. And they are playing a very big role in our campaigns. Hawa, the radio callers, they are playing a very big role. Wacha sasa nimkaribishe Kamilan.
Na kokoititekitu kalya. So, Mheshimiwa Bwana Riggy G na Meja na SG na viongozi wote ambao wako hapa, ndugu zangu wananchi, wazee na wamama na vijana, naomba niwasalamie. Habari zenu? Habari zenu? Nataka tu niombe kidogo, sababu hii ni fagilia team. So nililete mtu kutoka Kericho. Hebu kuja haraka. Mtu ya Bomet kuja. Hii ni fagilia.
Sasa ongea kwa dakika moja. Huyu sasa anasimamia Bomet. Kericho.
Bas, asante sana. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii. Eliano, Pau Matu. Oh. Kwanza napenda nichukue fursa hii, Your Excellency Rigathi Gachagua na all the team, Deputy Party Leader na wote. Napenda sana nishukuru siku ya leo kwa kufika hapa. Siku yenye ulifika Bomet, wacha nikushukuru Rigathi Gachagua kunikaribisha na kuonyesha ya kwamba Rais wa Jamhuri wa Kenya sisi hatuko nyuma. Yeye mwenyewe alituambia wajinga shaisha kwa Kenya. Lakini wacha niambie yeye sahi, wajinga kweli aliisha kwa Kenya. Lakini mwerevu, mjinga akishakuwa mwerevu, mwerevu akuwe mashakani. Mimi kitu mimi nataka niseme tu, Riggy G, umetetemesha hii nchi. Na kutolewa kwako nilikuambia kwa Bomet wakati nilisimama huko, si wa Kalenjin, si wa Kipsigis alikutoa. Hata sisi tulisimama tukasema dereva kufa na makanga, akakataa sisi. Uzuri ni ile ya kwamba alikataa sisi na umekuja kuokoa wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli ndio hawa. Ya pili, wakati alikutoa alisema huwezi pata hata kiti ya village. Hebu tumpigie chama chetu ya DCP tukiwa na Mheshimiwa Masikonde Township. Simama. Huyo ni MCA ama ni village manager? Yule ni MCA ama ni village manager? Mwambie Ruto ni one term, alituambia kudanganya. Harambee! Harambee! Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground. Ya mwisho, naenda panga mkutano yetu ya Bomet. Mimi nimekuja kufuata majirani zangu, lakini ya kwamba ulijua ukitoka watu wa Bomet anakuhitaji sana. Ukikanyaga Bomet, sijui atatokea State House aende Sudan, sijui ataenda France, sijui, mimi sielewi. Thank you so much ndugu yangu.
Salamia mzee. Salamia mzee. Haya, karibu Kericho.
Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Gilbert Korir kutoka Kericho. Mimi ni representative ya Kericho. Na Your Excellency sir, nimefurahi siku ya leo kuongea mbele yako. Na nikikwambia ukweli kabisa ya Mungu, wewe ni tumaini ya watu wa Kipsigis. Nikiongea sahi, tulikuwa tunafikiria Ruto kwa sababu ni mtu wetu, atatutetea, atatatua shida zetu. Lakini sahi nikiongea, hakuna kitu imetusaidia mpaka leo hii. Na sisi kama wa Kipsigis, nataka ujue ya kwamba Your Excellency sir, kura ya Wakalenjin yote ni karibu milioni 4, lakini ya Wakipsigis ni milioni 3. Lakini tukiongea saa hii, maendeleo kwa Wakipsigis wako nyuma. Ile mabarabara Wakipsigis wanatumia saa hii ni ile ilijengwa na Kibaki. Hakuna barabara Kasongo amejenga hata moja kwa Wakipsigis. Wamama wetu wanaenda mtoni mpaka leo hii wanaleta maji mtoni. Wamama wakongwe kama hawa. Wacha nikwambie Mheshimiwa Riggy G, hawa watu wametuibia. Tulifikiria watakuja kutusaidia, lakini saa hii Haron yule ulisema na Kasongo saa hii wamepima eka 50 acres ya kujenga airstrip. Kuna airstrip ya kuweka 50 acres. Akasema eka fulani ni ya Kasongo, ingine ni ya Cheruiyot. Nikiongea saa hii, ama hamjasikia hiyo maneno? Manyumba ya hawa watu wanaendelea kuchoma kwa sababu wanataka kujenga factory. Kericho pale amejenga factory pale Kuresoi. That is why unaona sasa bei ya chai hakuna, hakuna bei ya bonus. So sisi tunang'ang'ana tu tukisema bei hakuna, na hakuna siku watatetea wakulima wa KTDA kwa sababu ako na private factory yake. Sasa atatetea yake ama ni yetu? Ni nani atatuokoa? Ni nani anatuokoa? Who is our savior? So tukisema one time is real, tunasema One term. Riggy G, kuja utuokoe. Hiyo Brown Investment ni ya Cheruiyot na Kasongo. Yeah? Hata umetembea huko juzi, enda uangalie mabarabara pale. Kama kuna barabara hata moja imejengwa. Project ya Kapkatet Stadium imesimama. Walikuja tu wakagusagusa wakawacha. Project barabara ya Litein, hiyo highway walituahidi mpaka leo hii haijajengwa. Posta Dam walituahidi ya kwamba from last year mwezi wa 11 itakuwa imeisha, mpaka leo hii hakuna mtu anaongelea. Hiyo mabarabara yote walitaja, hakuna hata moja imejengwa. Ni nani atatuokoa? Tulisema ni mtu wetu atatusikiza, lakini ametuibia, so amekuwa adui. One Ruto, unless uko na reason nyingine tupigie kura mara ya pili, unless tumerokwa, lakini tunajua kama kuna watu wanataka ukombozi ni Wakipsigis. So get this very clear. Kura ya Wakipsigis ni milioni 3, Wanandi na hawa wengine ni milioni 1. Lakini nikiongea saa hii, mtu akigonjeka kwa Kipsigis, the only referral hospital ni wapi? Eldoret. Ni kweli si kweli? University ile tulitegemea tangu 24 years ya uongozi wetu, si ilikuwa Kabianga peke yake? Si Bomet wameanzisha juzi. Kericho town hakuna university hata moja, hatuna referral hospital hata moja, na tunasema serikali ni yetu, lakini ni sisi tumeshikilia pembe, wengine wanakamua. Maendeleo yote wamepeleka, hata nyinyi mumefaidika huko. Si unaona Wanga? Hamjaona Gladys Wanga juzi? Kasongo juzi alikuwa kwa Wajaluo pale, na sisi si wa kabila, Wajaluo ni ndugu zetu, lakini kama sisi tulipiga kura, si hata sisi tupate maendeleo kidogo? Mbona sisi tumeshikilia pembe hiyo? Wanga anakamua huko, hata nyinyi pale milima amekuja kukamp huko kwa sababu anataka kura zenu. Sisi hatuna maendeleo, hatujaona. Ama mumeona ni nini ambayo tufanyie hata moja? Nilishangaa hata juzi alipokuwa Kisumu, mtu alikuwa anasimama anasema tunataka police station, saa hiyo hiyo alikuwa anapewa immediately, lakini sisi tunaambiwa tu itakuja kufanywa, itakuja hadi lini? Akoyau. So kitestai kikenishe, tuendelee, tungoje. Tulimpea mwaka ya kwanza, akatuambia mambo imeharibika, tukasema acha tuvumilie. Mwaka ya kwanza ikaisha, tukakuja mwaka ya pili ikaisha, mwaka ya tatu lakini hata ma MPs wetu hakuna kitu. Aliwaambia msikuje, ani mimi nitafanya nini? So hawa viongozi wetu wameinama, wameinamia Kasongo. Alimwambia, alitangaza wazi akasema ni mimi lakini hadi leo ameleta. Tuko mwaka wa 4 sasa, tunaenda election, tumepata nini? Lakini hao wengine wamefaidi. So mwokozi wetu sasa ni nani? DCP. Ground ndio hii, si DCP. Kasongo. Na ikuwe one time ya ukweli. Thank you very much.
Salamia mzee, salamia mzee. So, nataka nishukuru sababu ni mzuri niwakilishe vile watu walikuja. So nimeshukuru sana watu ya Kericho na Bomet, watu ya Nakuru, Bwana Gachagua hawajakuja. So ile kitu mimi nataka niombe nyinyi. Kwanza mimi nataka niombe msamaha kabisa na usimame unisalamie Bwana Riggy G. Kipsigis hajakukosea. Mimi ni Kipsigis, sio Mnandi, amuka. Mimi ni Kipsigis. Oh, Kipsigis hajakukosea. Ruto ni Mnandi. Na mimi nimesema hatuna uhusiano na Wanandi kama umesikia. Waende kwao, tubaki Kipsigis kwetu. Asante sana Riggy G. Wacha niambie nyinyi. Saa hii tuko na shida. Wale watu wanapigwa risasi ya Ng'ata, hapa Esoit, Juka, wale wanapigwa kwa ile shamba ya Kipsigis. Kipsigis County Government ile ya Moroni. Wale watu anasumbuliwa hapa Tinet, ile Nguruoni, mpaka Ndabibi ni jamii ya Kipsigis. So jamii ya Kikuyu mahali ananisikia yote, mimi ni Kamelan. Mimi ni Kamelan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, Baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu, ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Na niaba ya Kipsigis, salamia Uhuru mahali yako. Mwambie Kamelan kwa niaba ya Kipsigis, wakati tulipea yeye kwa 2013, 2017 na juzi wa Kikuyu waliamua kupigia kura Ruto, tukiwa sisi wananchi wenyewe tulikubaliana. So mkato sio Ruto na mkato sio Riggy G, ni sisi wananchi kutoka jamii yetu na ya Kikuyu tutatoa mtu ambaye sio Ruto. Anaule ne? Na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri. Huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu. Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu wa Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ngeno alipokufa. Juma Wednesday, kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali huko kwa shamba, ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila gani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G wakati utafaulu. Riggy G wakati utafaulu. Lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini. Orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3, watu asipore watu kwa hii mambo ya factory. Na saa hii nakwambia, saa hii kwa jamii ya Kipsigis, kwa jamii ya Kipsigis vile tunaungana na hawa, utushike na tukae broad based government, sio kama hii ya Ruto. Hapana, tukae sisi. Nimekuja kwa sura ya Kalenjin versus Kipsigis. Anaule ne uneyo. So Bwana Gachagua, una wasiwasi? Na huyu niliongelesha huyu. Huyu kijana anaitwa Cheruiyot. Na ninashukuru ulikubali ya kwamba uunge Vincent. Na kesho itakuwa Emurua Dikirr. Na utakuja. Na nyinyi mtusaidie kuletea hata sisi majirani. Ukuje uone uhusiano yetu, hatuna fujo kabisa. Kabisa hatuna shida. Na Bwana Riggy G, kifo ya Ngeno. Na kila mtu asikie kifo ya Ngeno. Tunataka Ngeno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani. Na wewe ni my lawyer. Kalonzo ni my lawyer. Ninaringa kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G asaidie Kipsigis. Niko na Kalonzo asaidie Kipsigis. Akalakecha. Mato ngemete njichi. Mato ngemete. Shamba ya Kericho eka milioni 2. Mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis. Eka milioni 2. Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai. Na tutaenda na mtu mpaka waje viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G ukiwa my lawyer. Hiyo wasungu, family ya Queen Elizabeth asungumuze na sisi, sio Wanandi. Na tumekuletea shida yetu. Na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000. Lakini watu ya Sotik sihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru. Na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mimi nakuja hapa Nakuru. Asike mwechi mbicho. Asiwa na meja Mungu ongelele. Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamila nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema, lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eto na Ngeno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa. Na kupitia nilienda kuomba kwa mahali Ngeno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi nyingine. Hiyo kesi irudi mpya. Na tunataka Ngeno tuelezwe ni nini aliua. Na tunataka Kones ni nini aliua.
Ng'eno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege. Au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uporaji ikome. Asanteni sana eh? Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema kwamba Mheshimiwa Ng'eno tangu achaguliwe in 2013 tumekuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa akimsumbua kisiasa, na huyo mtu anaitwa Dollarline. In 2013 yeye ndio alipinga Ng'eno. In 2017 tena yeye ndio akapinga Ng'eno. In 2022 tena Dollarline ndio akapinga Ng'eno. So swali ya hawa watu wa Ng'eno ni kwamba itakuwaje Mheshimiwa Ng'eno auawe, azikwe, na kabla kaburi yake ikauke, munaleta yule mtu ambaye amekuwa akisumbua yeye kisiasa? Hawa watu wamesema kwamba kupatia William Ruto adabu, wanaenda kupigia Vincent Rotich kura ya ubunge Emurua Dikirr. Na vile vile hawa watu wamesema kwamba Emurua Dikirr ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wakati William Ruto anaiba mafuta, pia hao wanaumia kwa kukosa mafuta. Wakati William Ruto na Aden Duale wanaiba SHA, pia hao wanakosa matibabu kule Emurua Dikirr. Na hao wamesema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza wanaenda one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Sasa sote tusimame tumalize mkutano.